Wakati wa kufanya vitu vyetu, muwasikilize watoto wa ibtidaia watakaofanya mambo yao inshallah. Jamani, naomba watoto wenu muwatunze, wote ni watoto wenu. So kila mtu atunze mtoto wake, kila anaingia amtunze wake wa mwenziwe. Jamani, watunzeni watoto, wanafanya vizuri.
Billahi na'udhu bikalimatillahi tamma min kulli shaitani hamma wa min kulli aini lamma. Fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra.
لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا.
وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق.
Shule yetu tunashukuru katika siku ya leo imeenda katika namna ambayo nzuri, kile ambacho tulipanga na kutarajia kimeonekana na wazazi wameona yale ambayo watoto wao wanafundishwa katika madrasa yetu. Matarajio yetu si kuishia hapa tu, katika ghafla kama hizi kuwaita wazazi na baadhi ya wageni wakaona kile ambacho tumekiandaa madrasa, lakini vile vile tuna matarajio ya kuhudhuria ama kufika katika baadhi ya hizi television, hivi vituo vya television mbalimbali. Tuna matarajio ya kwenda kuomba tupate at least nafasi mfano ya kipindi tuonyeshe kile ama baadhi ya mambo ambayo katika madrasa yetu yanafundishwa. Kuna masala au mambo niseme mbalimbali ambayo huwa tunayafanya hapa madrasa katika namna ya kuwaboresha, ukiachana na swala zima la kuja madrasa tukawasomesha Qur'an ama tukawasomesha tauhid na sira na mambo mengine. Tumekuwa na program mfano kama za safari katika madrasa yetu. Tayari tumewahi kutembelea Morogoro, madrasa yetu tayari mwaka uliopita tulienda Lushoto. Kwa hiyo moja kati ya malengo makubwa ambayo yametufanya sisi kuandaa program kama hizo ni kusoma, na kusoma kwenyewe ni kwa vitendo na kwenda kuyaona baadhi ya yale mambo ambayo tunayasoma na kuongoza na kuongeza zaidi elimu katika yale ambayo hapa yanasomwa. Kwa mfano tumetembea Morogoro ama Lushoto, tumeona wenzetu namna gani wanasoma katika somo la sira, tumeona wenzetu namna gani wanasoma katika baadhi ya masomo mfano Qur'an. Kwa hiyo kupitia njia hii hata sisi tunakuwa kama ni wabunifu, kuna baadhi ya mambo tunayaleta hapa katika namna ya kuboresha.
Tunashukuru mwalimu wetu anatusaidia sana, watoto wanafundisha vizuri. Tunapenda kwa kweli, kwa sababu hatujaona nini mpaka sasa, lakini nashukuru kwamba watoto wanasoma vizuri na mwelekeo wao ni mzuri kwa kweli. Tunashukuru mpaka sasa hivi, ila tu tunamwomba tustahimilie kwa udhaifu wetu kama wazazi, kwa sababu na sisi tuna udhaifu wetu, kashasomesha watoto wetu, lakini hatuna cha kumpa isipokuwa Mwenyezi Mungu atamlipa.
Furaha yangu alhamdulillah, nashukuru Mungu, nimefurahi kuwaona wanafunzi wenzangu, mwalimu wangu, wazee wangu na wageni waliokuja, wote tumefurahi kuwaona.
Nimefanya vizuri katika kusoma, nilijitahidi sana mpaka walimu wangu walifurahi na mimi mwenyewe nilifurahi. Nilitumia njia kubwa sana tangu nilipokuwa ni mdogo, tangu nilipokuwa na miaka 9 mpaka sasa hivi ninaenda miaka 13, bado nipo katika kujitahidi katika kuhifadhi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.